Asante kwa kuendelea kutufuatilia kupitia Official Kadumba. Usisahau kusubscribe, kulike na kucomment ili uzidi kuwa wa kwanza kupata notification zote za sinema kali na short film kali kutoka kwa Kadumba. Lakini pia usisahau kusubscribe, kulike na kucomment ili tuwe wa kwanza kupata notification zote.
Oa. Huyu jamaa sana anajifanyaga mzungu huyu.
Mimi ni mzungu, mzungu kweli.
Jamani, mambo yenu ya mpira mwe mnasogea basi mimi nifanye kazi.
Angalia sharubu babu.
Mpira ni
Ila nini?
Ehe.
Fresh mwanangu, wewe kwa maana uzungu utatoka.
bana, nifanye kazi.
Ah, mwanangu naona tuta kuzengua mwanangu bwana
Hamna
Mama ndizi.
tumeshakuleta nani hapa mwanangu hapa.
hapa mambo gani haya bana?
Tuweze tukatukwamua kaida
Nataka nifanye kazi.
Pia ukubali niko mzungu umeita ndizi sasa una ubavu.
hapa kwa mwanangu. Ndizi wapi una hela ya kulipa wewe?
Wewe kwa miusha na midundo yako hayo tulia kwanza.
Ah. Wapi mwanangu? Wewe cheki hii buti.
Sawa wewe si mtoto wa mshua.
Eh. Salama habari.
Salama salama.
Karibu ndizi 200 200.
Kabisa ndio hizi hapo
Alafu ndizi mbona ndogo sana hizi?
Kama inawezekana wewe dogo hela milioni moja unajifanyaga mjanja mtoto wa Kiswahili.
1 Kakangu nyuma hapo ndizi 200.
Hizi hapa ndizi.
200, 200 jamani.
Bosi huyu hapa dada.
Na wewe kaka?
Wewe endelea nao bosi, wewe mpe milioni moja yote.
Huyu dada kwanza mrembo.
Yaani watu wasijali kabisa.
Wewe kaka vipi?
Tulia basi.
Sasa mambo gani haya?
Fundi nachukua ndizi moja.
Wewe unafikiri utachangiwa ndizi bila kukisiwa wewe? Mwa dakika za mwisho unataka kuharibu mchezo wewe.
Wewe usijali bwana, wewe piga kazi.
Wewe nimekuja hapa kuuza ndizi kubali hizo ambazo unaniletea wewe.
Tulia basi wewe mtoto mzuri alafu.
Ah, mbona
Ni mkorofi.
Wewe unaye huyo
Unataka nini?
Sasa kuuza ndizi watu wamekuja kushikana na wewe hapa.
anajifanya
Wewe unataka kufanyaje?
au tule ndizi.
Unataka kufanyaje?
Sasa kufanya tu sio tabia nzuri.
Au tule ndizi nini hapa?
Mbona unakuwa ni mkorofi lakini?
Tule ndizi sisi hapa.
Kwa sababu kuuza ndizi wewe.
Nini? Wewe.
Hao wanafahamiana hao.
Unataka hela, unataka hela, unataka.
Mtaniharibia ofisi hapa. Mambo gani tena haya?
Lakini mbona mnapenda kunyanyasa mtoto wa kike? Nimesema ya zinaisha.
Nyie mnafanya hawa.
Nini?
Mtaniharibia ofisi jamani. Mambo gani tena haya sasa?
Wewe unaye huyo mwanangu.
Nimeshakuwa tulia.
Niachie bwana jamani, msinisaidie.
Kijiwe jamani, mambo gani haya?
Saidiani jamani,
Mbona unataka kufanya?
Mtaniharibia kijiwe, mambo gani tena haya sasa? Mnafanya nini jamani? Ah, jamani kama ni huko simwende huko jamani. Mambo wewe, msoge basi huko, msoge huko. Mambo gani haya? Msoge bana huko. Mnafanyia fujo hapa. Hamna bana. Jamani msoge huko, msoge huko. Jamani mwende huko, mnaniharibia ofisi.
Acha bwana kaka, lakini ni mwako kivipi? Nimekuja kuleta ndizi tu hapa na mbona mimi naleta ndizi tu hapa.
Mambo gani haya?
Sasa mambo mengine kama kaka nisaidie, nisaidie.
Msoge jamani huko mnaniharibia. Mambo gani
Tulia.
Kuna nini jamani? Kuna nini?
Hebu
Kuna nini? Kuna nini jamani? Nimeleta ndizi kaka anakuja kuning'ang'ania anasema mimi ni mke wake, sasa mke wake mimi. Jamani, kama sio mume wako wewe sio mke wake, kwani unamshika hivyo jamani? Hebu shikilia basi.
Fundi vipi? Mbona msaidii? Kwenye kazi gani?
unasemaje? Hebu rudia, unasemaje?
Naomba unisikilize wewe kaka. Tena unisikilize vizuri. Wewe ni mume wako? Haya, wewe ni mke wako?
Ndio.
Kwa malipo.
Kwa malipi? Wewe ndo mzaa chema wewe.
Anapita anauza ndizi, umemuoa lini?
Wewe ndo mzaa chema wewe.
Mimi sio mzaa chema, ila mimi ni mwanamke mwenzie.
Sasa nakwambia hivi, kama unijui, mimi sitaki kujua tabu zake kama unijui.
Unajua ni tabu ngapi anapatana nazo huko barabarani? Angekuwa ni mama yako amemshika hivi ingekuwaje? Mama yako ameshikwa hivi na muuni kama wewe, mjinga mjinga kama wewe ingekuwaje?
Kivyo vyote vile. Nishakwambia hivi, kivyo vyote vile. Unasemaje?
Wewe naomba uniache. Umenisikia?
Hebu mwacha aongee, mwacha aendelee kubwata huyu.
Naomba uniache. Huyu angekuwa dada yako ungekubali ashikwe hivi?
Mwacha aendelee kubwata. Mwacha aendelee kubwata.
Huyu angekuwa dada yako ungekubali ashikwe hivi? Wewe huyu angekuwa mama yako ungekubali ashikwe hivi? Ni mama yako mzazi kakutoa wewe. Sasa wewe dada yako unakubali ashikwe hivi, ungekubali?
Wanajuana hao.
Wanakubali. Wewe unajuana, unajuaje kama unajuana? Naomba mtulie kwanza.
Unaweza kuamua muda mwingi wewe
Tunazungumzia 50 kwa 50, lakini serikali hapa kuna watu, serikali ndo sisi.
Hapa ni 80 kwa 20.
Wanajuana.
Inabidi umsikilize huyu kwa sababu huyu naye ana haki zake.
Serikali gani
Mimi sio serikali, mimi ni mwanamke.
Mke wangu mimi nimsikilize.
Mke wako wewe, pete iko wapi?
Ninachofanya, ninachotaka ndo nachofanya.
Unazungumzia mke wako, pete iko wapi?
Ninachotaka ndo nachofanya.
Unachotaka wewe, unachotaka kiko wapi? Mke wako tunakutana naye nyumbani, hapa yupo barabarani anauza, anafanya kazi huyu.
Sasa nataka nikwambie hivi. Sasa nataka nikwambie hivi. Sasa nataka nikwambie hivi. Kama unijui, mimi sitaki kujua kama anafanya kazi au hafanyi kazi.
Huyu ni mwanamke, anaweza kawa mama yako au dada yako huyu.
Mimi ni demu wangu huyo wewe, so mamangu huyo.
Wewe kijana mbona unakaa hapa sijui mbaba, sijui una akili, sijui wewe ni mzima, nashindwa kuelewa ni baba mtu mzima, lakini ujifikiri wanakuharibia ofisi wakati unamkaribisha ulikuwa hujui kama anakuharibia ofisi.
Yaani mnaniharibia ofisi jamani, mambo gani? Watu wamejaa hivyo, mambo gani kweli hapa?
Huyu ni kama mama yako. Umemwacha mke wako nyumbani.
Nimejifunza mimi mwenyewe, imeniuma, nimejifunza.
Imekuuma nini? Kwani ulikuwa umekaa kimya kama inakuuma?
Oh, brother, sikia, sikia, sikia basi, sikia hapa hivi.
Wewe naomba unisikilize. Dada huyu unamjua? Simfahamu sasa, simjui kabisa. Sasa kwa nini unanafanyia hivyo? Huyu ni mwanamke.
Unifahamu mimi wewe? Umekula zangu shingapi?
Serikali inakataza, kila siku vyombo vya habari vinatangaza.
Umekula zangu shingapi? Umekula zangu shingapi?
Msituonee sisi na sisi tunaumia. Sisi tunaumia kila siku, sisi tu mnaotuonea wakati wamepita hapa na biashara zao, lakini mnawaheshimu. Kwa nini yeye? Yeye ana tatizo gani?
Sehemu moja lazima iumie alafu nyingine ipate faida.
Aha, kwa hiyo unataka sisi tuumie wewe upate faida. Hiyo 50 kwa 50 iko wapi?
Mr.
50 kwa 50 iko wapi?
Alafu kwanza mimi naona unanipigia kelele.
Sikiliza nikwambie wewe.
Kwanza naona unanipigia kelele.
Umenisikia?
Wewe unataka kufanyaje?
Naomba unielewe.
Unataka kufanyaje?
Huyu ni mwanamke, mimi ni mwanamke, mama yako ni mwanamke, dada yako ni mwanamke. Inabidi ujiheshimu. Kuna tamwa, kuna kiweko, kuna kila kitu, kuna kila sheria zinabidi zitumike hapa. Inabidi utulie. Kwa nini unamfanyia hivi?
Sitakutulia.
Na wewe mtoka hapa, kwa nini uko hivyo unajilegeza?
Wewe tulia mwanangu. Hebu nipishe. Oa, naomba njia hapa, naomba njia, naomba njia.
Uende wapi?
Unataka kufanyaje? Unataka kufanyaje?
Uende wapi?
Unataka kufanya nini?
Unataka kufanya nini? Unataka kufanya nini? Unataka kufanya nini? Sasa wapo sogee. Wapo sogee. Watembea geto wewe. Tembea geto wewe. Pisha njia bwana.
Wafundi inuka bwana, utapigwa
Tangulia geto. Tangulia geto.
Wewe jamani,
Pisha njia bwana. Wewe tangulia. Wewe nini?
Tatizo nini?
Tulia bwana, tulia.
Dogo nini?
Akusaidie nini? Akusaidie nini? Akusaidie nini? Akusaidie nini? Hebu tulia. Wabige. Nilipata
Bwana unamshikia mwanamke kisu.
Huwa kwa jambazi siku
Msumbufu sana baba.
Usiogope,
Pata hela yako. Kashazibuliwa. Sababu ulikuwa zamani mwanangu. Kweli mwanangu, anajifanya alipe huyu, alipe hela huyu. Unajikuta mjanja.
Anawasumbuaga sana
Hapo jamani nyamera kweli.
Yaani
Kisu kama hivi kweli. Huyu jamani nyamera anatembea na visu kama hivi kweli. Brother na hichi kisu.
Alipe
Alipe kabisa. Alipe kabisa huyu alipe.
Bado Nyie niliwakuta wote mnasharadia.
Mrefu sana alipe. Alipe kabisa.
Kimya. Wote niliwakuta mnasharadia. Mbona hamkumsaidia huyu mwanamke kipindi ananyanyasa?
Baba anatembea na visu, tatizo huyu.
Anatembea na visu blaza.
Tumepigwa mabanzi hapa. Tumepigwa mabanzi hapa ana tupumue yani.
3,000.
Nenda nayo hiyo. Nenda nayo hiyo. Nenda nayo. Nenda nayo hiyo eh. Nenda nayo. Dakika shakutana nacho.
Kila mwanamke mnaona anatembea sio malaya. Mwanamke akiamua kujiajiri, wewe msaidie, muungishe. Kuna wanawake wengine wameshindwa kufanya hata kazi za kuuza ndizi, wanafanya kuuza, lakini huyu ameamua kujitafutia riziki kama yeye, lakini bado nyinyi mnamsumbua. Hasa
Eh, unaye huyo.
Simama, kaa chini.
Ndio hao.
Jana wanasumbua hata nchi hawa.
Hawataki kufanya kazi hapo. Wanataka kukaba watu
Kuja kama mtu mwema hapa sasa hivi mnajuana juana.
Baba anatembea na kisu.
Tumekuwa mtu mwema
Alikuwa
Alikuwa na knife. Alikuwa na knife.
Alikuwa na kisu.
Alikuwa na kisu hichi hapa.
Baba achana naye.
Hata kama kisu kama kile.
Siku nyingine utaingia kwenye matata. Hapo umekamatwa na mimi raia, utakuja kukamatwa na serikali. Acha wanawake wafanye kazi zao, wanawake na wanaume wote sawa.
Kwenda huko.
Na nyie wote sambaeni, potea, abaki mwenye kijiwe tu au mwenye anayetengeneza redio. Kuanzia leo sitaki kuona kijiwe hiki kinaendelea na watu wengi.
Nimejifunza.
Mimi ni raia.
Nimejifunza. Tena
Lakini naiweza kuchukia serikali hao ndio wanakuletea redio.
Tusifikie huko ndugu yangu. Nimejifunza. Saizi hutaona. Yaani nimejifunza. Mimi mwenyewe kidogo tu nimejifunza.
Mwanamke ananyanyaswa mbele yako ndugu yangu.
Ni kweli kabisa, ni kweli, ni kweli nimeyaona mimi mwenyewe ni kweli kabisa.
Tanzania tuwe makini, wanawake wanahitaji kusaidiwa na wanahitaji kuaminiwa. Tufanye kitu kimoja, mwanamke akiwezeshwa anaweza, lakini kama ameshajiwezesha, sio endelee kumkandamiza mwanamke. Mwanamke ni mama yako, ni mke wako, ni dada yako, ni ndugu yako, ni shangazi yako, ni bibi yako, mwanamke huyo huyo. Lakini vijana mmekuwa hamna hilo kulitambua. Unawaza kitu kimoja, umnyanyasa mwanamke. Mimi
Kadumba Dumba. Dumba.